Okay. Mambo vipi? Naitwa Mwanamboka_255 na tupo kwenye shughuli ya ndugu yetu ambaye ni Alaska Dancer na nimepata time ya kupiga story na bwana makazi wa nyumbani kwetu. Na kwaje mzee?
Fresh brother.
Kama kawa.
Niko poa.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Tunamshukuru Mungu.
Au mziki mnene si mnene.
Kila kitu kiko poa kwa sababu unajua nini? Sisi tumejipata, yani tumejipata mbele ya ndugu zetu. Kwa kama ndugu zetu walikuwa wanategemea sisi tushuke, bado tunaendelea kupambana. Kwa hiyo bana, muziki mnene si mnene, yani kila kitu kiko kikubwa. Kwa kwenye ukubwa wangu hii inanistahili niwe hivi kwa sababu miaka 4 sasa hivi nahangaika kaka.
Okay.
Kwa hiyo inatakiwa hata nivune hata kidogo. Hata kama sitopata vingi lakini nivune kidogo.
Okay.
Yes.
Nyago ni msanii mkubwa sana. Kwa nini ameamua kujishusha brand kuja kwenye sherehe ya dancers?
Kaka, ukisema kujishusha brand kuja kwenye sherehe ya dancers, yani yule aliyebaki nyumbani ndo amejishusha brand. Kwa sababu huyu dancer huyu akitoka Nyago unamuona kama ni yeye. Kwa sababu ukitoa kiru nzima anafuata udogo. Sasa ukisema eti kwamba nimejishusha brand wakati yule ambao nimeenda kwake yeye kakuzidi wewe brand. Ina maana wewe ndo hauna akili. Sababu hata hapa angepata brand kidogo. Sasa sisi watu ambao tumesomea vitu na tunafanya mziki mzuri na tunajua sanaa ni nini, hatuwezi kukosa kumsupport mtu ambaye amebeba dancer hapa kwetu. Yaani yeye ni kama sasa na Mozee Yobo, Diamond asitokee kwa Mozee Yobo. Akili itakuwemo hiyo. Kwa mimi sijashusha brand, mbuzi niko vile vile. Kwa alichokifanya na ukubwa wake vimeendana. Au mlikuwa mnatakaje? Mnataka aweke watoto humu ndani?
Hayo ni maneno ya watu, baadhi ya watu wanaweza kanong'ona pengine hivyo.
Maji ni 10,000 10,000 kaka imetoka hapa.
Yeah.
Hesabu watu sasa na shilingi ngapi?
Okay. Watu ni wa kutosha.
Amegharimu shilingi ngapi? Amegharimu shilingi ngapi na yeye? Alafu tena Nyago namtolea tena na hela. Wengine wanatoa hela. Kwa nafasi yake ili ni kubwa sana. Watu wasiwe na dharau vitu na wao hawajawahi kufanya chochote.
Okay.
Yeah.
Nimeona
Unajua, ngoja nikuelekeze kidogo. Kigumu sana ni kufanya maeneo ya kwenu. Yaani sherehe ukifanya nyumbani kwenu ni ngumu sana kuliko sherehe unaenda kuzifanya kwa wengine. Sababu wengine wamezoea kuona kwenye TV. Umeenda live lazima kushobokee, lakini ukifanya kwenu bro, watu wanakuona mchana kutwa. Kila siku wanakuona mtaani, kila siku wanakuona mtaani. Lakini ukiandaa shughuli lako wanakuja, ikiwa 30,000 wanaweka, ikiwa 20,000 wanaweka. Mheshimu huyo mtu. Kwa hiyo tumheshimu dogo. Wengine wafanye kama alivyofanya kama ataweza. Ya, kwa hiyo siwezi nikashuka brand kwa sababu nimekuja kwenye sherehe ya mtu mkubwa. Wewe ni mtu mkubwa. Yeah.
Okay. Sawa. Na wakati ambao ulikuwa ulimpa neno lolote mdogo wetu ambaye ni Alaska Dancer, lakini pia ukamwahidi kuwa utatoa 50,000 ni special kwa ajili yake na 40,000 kwa dancers wanne ambao walikuja kumuunga mkono. Sawa? Na kwako pengine hauoni athara, da, nimetoa pale ni macho ya watu, lakini baadaye inaniuma sana, hela yangu imeenda.
Jamani, pole kwa usumbufu.
Bro, ukinifuatilia sana mimi sijawahi kufanya kitu kwa sababu ya kujutia.
Shida ilikuwa ni mitambo. DJ wetu sijui anatokea wapi, ametokea Nyarugusu kijijini. Alright, hawa wanaitwa Genge Girls.
Bro, mbona hizi hela ndogo sana kwangu?
Karibuni, karibuni sasa, ili tuweze kukiwasha, tuweze kuendelea na shughuli yetu na kuenda kuitamatisha kabisa.
Nitajutia kwa lipi? Wakati huu dogo ameniingizia pesa nyingi sana kwenye YouTube yangu, watu hawajui tu. Anapendezesha video yangu kubwa. Kila video zangu zinazotoka lazima muone udogo. Sasa nilimlipa kweli.
Wakiwa wanakuja DJ na mwimbo mmoja, chap kwa haraka, chap kwa haraka.
Kwa nini hata nilivyomlipa nisione tena kumsupport kwenye kitu chake?
Muda sio rafiki.
Bro, hatakuja kutokea mtu kama mimi hapa kwetu.
Makofi mengi kwao, maana wana hela.
Hatakuja kutokea mtu kama mimi hapa kwetu.
Hela ipo hapa.
Mwenye roho kama ya kwangu hatakuja kutokea. Sijisifii. Ila naonaga ndugu zetu kumwambilia mtu kweli na kumuonesha mtu kweli ni vigumu sana.
Karibuni. Oh yeah.
Kwa mimi kama nimepata fursa kuambia kweli nitakuwa nawaambia tu, hatakuja kutokea kwa sababu fuatilia matukio yangu. Mimi hadi watu ambao walinitukana wakanitukana nyumbani kwangu wanakuja wanakula.
Oya, wanawake waogopa, hela ipo hapa.
Nyumbani kwangu wanakuja tunapiga story. Na hao ndo walikuwa kwenye media wakanitukana. Ina maana mimi sichukulii kwenye kunitukana na nachukulia kwenye sisi ni wakina nani?
Ndio.
Huko tunakwenda ni wapi?
Ila unaenda kuchukua
Mimi kesho yangu itakuwa nini?
kabisa.
Nitakuwa nini? Nilimba leo tupo, kesho hatupo. Sasa imagine leo nakuwa mimi najivimbisha, kesho mimi nakuwa mlemavu.
Chizi.
Anakuja kunichukua ni yule ambaye mimi nilikuwa namdharau.
Makofi mengi kwao.
Nikasema kwamba siwezi nikaweza kumsaidia.
Makofi kabisa, makofi.
Kwa bro, mimi siwezi nikajutia kumsaidia huyu mdogo wangu.
Wakiwa
Huyu ni mdogo wangu. Na kilichonifanya nitoe hiyo hela
okay. Ila unaambiwa piskali atakiwa na nini na kitambi.
ni vile tunavyoishi na yeye.
Piskali atakiwa na kitambi.
Alinipigia simu akaniomba ugeni rasmi, nikamwambia mdogo wangu usiniweke sehemu yoyote.
Sasa ukiona hapa ni flat flat, vitambi hamna hapa.
Nilipia kadi kama mtu wa kawaida na nimeleta tena hela nyingine. Nina watu watano na nimelipia zote kadi na tena tumeleta hela nyingine.
Okay, makofi mengi sana kwa Afande Piano.
Tumelipia 50,000 hapa tena tumelipia 50,000 ya kadi, tena tumelipia hela nyingine. Ni kitu kama cha 150,000. Kwa tuwe tunaheshimu sana sanaa yetu, tujiheshimu sisi.
Okay. Beatrice girl na Amen girl.
Kwa kikubwa mimi niseme kwamba kwenye hasara mbuzi hajaingia hasara, na hata kama nikiingia hasara atanisaidia siku moja, ile hela itarudi.
Wewe unaitwa nani? Mtukisi, amani iwe nanyi.
Kwa hiyo tuamini kwenye kuwekeza kwenye ndugu zetu. Moyo uongee, yani moyo wako tu uongee, huyu siwezi nikamfanyia hichi.
40.
Imagine mtu ambaye alikuwa naye hajamfanyia chochote, mimi ambaye sijafanya naye chochote nimejitolea.
Hiyo 60. Makofi mengi, 60,000 hiyo imetoka.
Kwa hiyo tuishi kwa kuamini kwamba kesho na mimi nitakuwa nani.
Ihesabiwe, ihesabiwe, ihesabiwe. Ihesabiwe hapa.
Leo nimepata, kesho je nitapata tena?
Live.
Kwa hiyo kikubwa mimi Naamini sana kwa kusaidiana kaka, kwa sababu sijui kesho yangu.
Gengeze akiwa anatoka, Family Piaka wajiandae.
Ingali na mimi kuna wengine wanalia kuhusu mimi.
Family Piaka wajiandae.
Ndio ilivyo maisha. Yeah.
DJ, naomba wimbo jamani.
Sawa. Naomba tuongelee time ambayo ulikuwa una perform pale Bebe Cute wewe na Aratons, okay?
DJ. Jamani zimesabika hizo pamoja 2 3 4. Makofi mengi kwao. Makofi ya kutosha.
Sio rahisi sana. Tunajua wewe popote ulipo Dogo Zuu yupo na wewe na Dogo Zuu ni mtu na mtu wake, okay?
DJ umetokea wapi mwanangu? Mbona umepoa sana?
Sio rahisi sana Nyago kumwacha Dogo Zuu na kumchukua Georgina kupanda naye stejini na kucheza naye.
DJ. Aya, hawa DJ wanarudisha.
Nini ilikuwa ni big target ya Nyago kumwacha Dogo Zuu na kumchukua Georgina?
DJ anaboa.
Lakini baada ya hapo nilimwona baada wakati ambao wanacheza na Georgina, sawa? Dogo Zuu naye aliamua kumchukua Bobo wakapanda stejini kwenda kucheza.
Ukisikia hivyo zake imewaka. Jamani, shughuli ni kubwa na sherehe ni pambe.
Hii kwako ikoje na unaiongeleaje?
Kama unavyoona hapa hela inatoka. Jamani, family pia kachoko muda jamani, DJ wetu ametokea Eroshingo.
Unajua Georgina ndo alifanya kwenye ile ngoma Bebe Cute, na sio kila muda mimi na Zuu ni watu na mtu wake.
Family pia walikuwa wanakuja mbele. Naomba makofi mengi. Vijana wadogo wenye pesa nyingi. Vijana wadogo wenye maokoto yao.
Kuna muda mimi sio mtu wake, mimi ni bosi wake. Na hata kama watu wanavyoongea kwamba yeye ni mtu wangu, yeye watu ndo wanaongea.
Tuko naye meneja hapo, ukimwangalia nguo unasema na 120,000, pesi hiyo hapo 100,000.
Mimi sijana uhakika kama yeye ni mtu wangu. Kwa hiyo nina uhuru wa kufanya chochote.
Sijui t-shirt ni ngapi jamani, nisiongee sana usije ukampora.
Mimi ni mwanaume brother. Alafu mimi tena ni kijana bado mdogo sana, umri wangu unaomba vitu vingi.
Mike hii hapa.
Kwa hiyo lazima nifurahi na watoto wazuri.
But call me kijana mdogo, a boy from family Piako trending.
Kwa hiyo watu watakuwa wananisamea kwa hivyo. Wale ambao wanatakaga mimi niwe na dogo zuri watakuwa wananisamea. Kwa hiyo hayo ni mambo yangu tu.
Hatuna kitu hatukosagi kitu.
Kwa hiyo naweza kaongea hilo.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Lakini ishawahi kutokea ile
Naitambulisha wote, nataka mtu mmoja aongee.
mkatoka out, sawa? Au mkaenda kwenye sherehe kama hivi, okay?
Oye.
Ukafanya kama ulichokifanya siku ya leo. Alafu baada ya hapo Dogo Zuu akakuita pembeni akakwambia bwana, mimi sikupenda ulichokifanya pale.
Mshingo nendelekelembe. Oye.
Hajawahi kutokea kwa sababu anaelewa anafanya nini.
Nani?
Anaelewa anafanya nini.
Yeah.
Hiyo haijawahi kutokea.
Unaitwa nani vile?
Na hata kuja kutokea kwa sababu
Wewe?
Dogo Ngiri
anaanzaje kwanza brother?
Wewe umetisha kinoma noma.
Wivu lakini uwaga uwaga ukosi.
Dogo
Mimi hata Bobu ananionea wivu.
Uona kwaje dogo na ndevu unazo.
Kwa hana uwezo wa kuja kuniambia brother hapo lizingua. Mimi ni bosi wake. Kwa hiyo Zuna yeye hawezi kuja kuongea mimi ni bosi wake na tumekaa hivyo tu.
Jamani, meneja, hebu ongelea kwa ajili ya kundi, kwa niaba ya kundi na kile ambacho mko nacho basi kiwasilishwe rasmi na kihesabike hapa hapa.
Yeah. Sema watu, kuna watu ambao wanataka mimi niwe naye. Lazima niwaburudishe wale watu ambao wanataka mimi niwe na Zuu.
Sherehe.
Oye.
Lazima nioneshe mimi na Zuu hivi na hivi.
Sherehe.
Oye! Jamani, mbona mmepoa huko au hamtaki maokoto watoke hapa?
Na kuna watu ambao hawataki mimi niwe na Zuu. Kwa hiyo natakiwa nifanye kitu ambacho wale wengine watafurahi. Sio kila muda niwafurahishe watu wa Zuu.
Si ni watu ambao
Sherehe oye!
Yeah, ndio natakiwa hivyo. Yeah.
Tunaendelea kuiona ngoma ya kijana ambaye ni Bobo inaendelea
Meneja.
kwa majina naitwa Edi.
kupenya mtaani na kufanya vizuri, na ukiangalia kwenye mtandao wa TikTok challenges zinazidi kuwa nyingi kadri siku zinavyozidi kwenda, sawa? Na labda kwa upande wako wewe una lipi la kuambia vijana ambao wapo mtaani wanatamani one day waje kuwa kama wasanii ambao wanapatikana kwenye record label ya Kirui Bisosh?
DJ, tunaomba sauti
Kwa kuwa kazi zenu ninyi
wana befu na wewe.
Yeah.
kwa hapa nyumbani kuna baadhi ya watu ambao wanadai da
Kijana mdogo mwenye pesa nyingi.
Ya wakitaka uone nitawapa.
hapo imebaki lebo moja tu, kila wanachokifanya hao majamaa kinaenda sawa.
Sherehe.
Una ujumbe gani kwa hao vijana na nini siri ya mafanikio ya Kirui?
Naona mmepoa au ndo njaa au?
Kwa nini kila mnachokifanya kinaenda?
Wameshiba sana, wamewaka
Wabembe wana wivu kaka, wabembe wana wivu.
Kikubwa kwanza tunajua mashabiki zetu wanataka nini.
Wabebe
Mimi sana na keshi tu hapa.
Kaka, kuna kazi ngumu kama kuelewa shabiki anataka nini.
Nilizaliwa familia ya kitajiri, wenye watajiri, babangu tajiri,
Na hata ningeomba watu wasitufikirie kwenye vitu vibaya.
mama yako tajiri, kaka yako
kakangu
Sisi ni watu ambao
tajiri,
tajiri,
tunapambana.
msanii tajiri,
wangu tajiri,
Tumetoka kwenye familia ambazo kwamba sisi tunatakiwa sisi
msanii wako tajiri,
tajiri, zuu wangu tajiri, bongo tajiri, Aiza tajiri.
tupambane tu. Tusipopambana sisi kaka, nielewe vizuri, hatuwezi kula.
tajiri, wote matajiri.
Kwa kama mtu ambaye unajua kama nyumbani
Niseme nini?
Sema neno mzee.
kwangu kuna njaa, lazima ufanye kitu cha kuwafanya watu wakupe
Mimi na laki.
Laki.
hela.
Oh, makofi mengi kwa ajili ya laki moja.
Unaelewa brother?
Makofi mengi kwa ajili ya laki moja.
Lazima ufanye kitu cha kuwafanya watu wengine washawishike.
Makofi mengi sana.
Kwa tunakaa muda mwingi kufikiria Bobo anataka afanye
DJ, wimbo huko mzee.
Mimi ndo wangu.
nini, tumtafute afanye nini, afanye nini. Kwa hiyo kama sisi tunakaa muda mwingi tunamfikiria Zuu, Bobu, mimi, Aiza, Faza paka na wengine ambao wanakuja watafanya nini?
Lakini leo nimesema sana maana wapinzani wamepotea, wapinzani wamepotea. Hakuna kitu.
Natakiwa tutumie akili kwa sababu tunakaa tuna mashabiki zetu sasa hivi wanataka tufanye nini.
Hatuagizwi na mabosi wala hatuagizwi na ofisi.
Kwa hiyo sile mafanikio brother ni kupambana.
Nyie hamna bosi.
Sina hela.
Sisi watoto wa kimaskini tunapambana sana.
Hamuagizwi na mabosi.
Bro, Bobu huwezi kuamini humu hamna baba yake, hamna mama yake.
Mzee sema moja moja hiyo.
Nyago hivyo hivyo, labda mama yangu ndio yupo humu.
Mwenyewe unanijua.
Mimi nakujua.
Unaona hivyo vitu brother. Kwa mama yangu ananitegemea mimi.
Wewe mzee, tunahesabu, nishikie mic mwanangu, nishikie mic.
Mimi nina wake brother. Sasa hao wake wote wananitegemea mimi. Nisipopambana brother, hakuna chochote.
Moja hiyo.
Unaona? Kwa haimaanishi kwamba hatuna ndugu wa kutusaidia, hamna.
Mbili hiyo. Tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10.
Lakini na ndugu wenyewe kuna muda na wenyewe wanatakiwa sasa wapumzike kutusaidia. Kwa hiyo inatakiwa tupambane. Na muziki ndo kama biashara niliyowekeza. Kwa hiyo inatakiwa nipambane na biashara niliyowekeza.
Makofi mengi sana.
Kwa hiyo nikifanya utani watu wanaanguka.
Makofi mengi sana kwao.
Kwa hiyo kikubwa sisi tunachofikiria ni kuja kiutofauti kila siku.
Mzee tu afande piano nakubali.
Utofauti wetu ndo unatupa nafasi kubwa kwa watu.
Maana popote watu ambao wamekuwa naye mimi nimemkumbusha.
Ule utofauti wetu ndo tena amekuja na hili, tena Nyago kufanya hili.
Ndio shahidi. Yaani hata kombe yote mcheza naye.
Kwa hiyo hatuna uchawi wote, hatuna chochote, tunapambana tu.
Shahidi mwenyewe.
Sema tu ni sisi ni watoto wa kimaskini.
Kama piano kipindi ni mchezo, ila tusajifanya.
Na watoto wa maskini brother ana akili zake tofauti na watu wengine.
Sema wamekujua ukubwani, ila kwenye piano toka utotoni yeye anakujua.
Ndio maana nilimba si maskini sie ni tofauti na nyie. Sisi maskini sisi tuko tofauti sana na watu wengine.
Jamani, kuna mgeni rasmi ambaye yuko hapa, nimemficha kidogo, sijapenda kumuita huyu, ataongea baadaye sana baadaye sana kabisa.
Sababu tunapambana sisi, tunafikiria njaa tu, ile njaa tutaitoaje tumboni? Ndio kila siku. Na hata mimi nikifanikiwa brother, njaa nitakuwa naifikiria kwa sababu nimetoka kwenye njaa.
Sasa
Labda mtoto wangu Juno ndo aje kuenjoy kwa sababu atakukuta babake tajiri labda. Lakini mimi bro, mimi maskini. Kama babangu aliamua kunileta hapa kambini, akaendelea kuenjoy na pesa zake. Alileta mwanangu kafanye, akatumia akili upate la yako. Lazima nifanye hivyo kwa sababu babangu mimi ana watoto wengi sana. Kwa sasa na mimi nikikaa pale kugombania mali na wadogo zangu bro, haimaanishi chochote. Kwa hiyo natakiwa tupambane, na kupambana kwetu ndio kutuleta vitu vya tofauti. Ndio maana kila siku tunabadilika. Sikiliza iko mama bwe. Sikiliza anatuona. Sikiliza maskini sie, utamkuta Nyago ni wa tofauti sana. Sio yule waliomzoea. Kwa sikiliza Dogo Su anatuona. Msikilize kwenye bwana wangu. Yaani ngoma yote mbona kuna utofauti tofauti? Ndio tulivyo brother. Bobu na hivyo hivyo. Aiza hivyo hivyo. Ngoja Aiza naye aje brother. Kwa watu watasema tena watu wameloga. Kwa mimi niombe tu watu waendelee kutusupport. Record label hatujabaki moja, watu ni wengi, lakini sisi ndo tumebahatika mwaka huu kufanya ngoma nyingi zenye ukubwa. Ile ni bahati brother. Kila mwaka kufanya kazi kubwa ni bahati. Kwa hiyo kikubwa mimi kama mimi naendelea kuwashukuru ndugu zangu kwa sababu wao wanafanya ngoma zangu zionekane kuwa kubwa. Tunaendelea kuwashukuru na Kirubi Source hatutowatenga hata siku moja. Na kila siku, na ndio maana nasemaga ni chama la wabembe. Yaani Kirubi Source ni chama la wabembe. Imagine toka tuanze tuna wasanii zaidi ya 20 ambao washatoka kwenye mikono yetu.
Jamani, tumesalimia.
Salamu kwa juu.
Na wengine ni wakubwa, wengine wako hivi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, na mashabiki
Sherehe.
Sherehe mnaendeleaje jamani?
tunazidi kuwa hakunaga crew kubwa la wabembe.
Hatujambo.
Tofauti ya wende wabembe, wende Marekani, wende wapi?
Asante sana.
Utakuta Kirubi Source inazungumzika kaka.
Mimi niseme nimeshukuru sana
Kwa hiyo mimi niseme shukrani sana, lakini hatuna chochote tunachokifanya.
Kijana wa hovyo si thamani.
ya vijana wa
Tunawekeza kwenye kazi.
Sio thamani kwa kijana wa hovyo.
Sasa hivi tunaenda kushoot hiyo ngoma Bobo, sasa hivi tunaipeleka Kigoma kuishoot.
maana ndio mara yangu ya kwanza kujumuika kwenye party leo,
Bro, subiria video utaniambia. Watu tunawekeza sasa hivi kwenye muziki. Kwa hiyo kubwa mimi niseme tu kwamba
Kabisa.
alafu nimeona kitu amazing sana kwa wasanii na baadhi ya madansa.
nawashukuru ndugu zangu, waendelee kutusupport. Wasubirie, wasiwe na yale mawazo kwamba kutuchoka, kwa sababu mimi sijawahi kufanya mawazo ya kuwachoka.
Leo wamepoa sana.
Nitaendelea kuwa mimi na nimeridhika na mazingira.
Eti okay.
Wanatukana mbona hutaki kufanya?
Mimi kwa majina naitwa Mr.
Nimeridhika na hapa.
G.
Yes, kwa hiyo kikubwa niseme tunawekeza kwenye muziki brother,
Kijana wa hovyo
Ya, au unaweza ukaniita P.
na tunafikiria kazi. Ndio siri ya mafanikio yoyote ile.
Kijana wa hovyo.
Yeah.
Asante sana kwa kutokea mahali hapa na
sana.
Ya, niko na my brothers hapa.
kuja kumsupport mdogo wetu ambaye ni Alaska Dancer.
Kwa niaba mother
Ya.
Mimi niseme tu shukrani sana, ila nitakachomomba mdogo wangu
Nafikiri atajitambulisha.
hata nipe mic, hata nipe.
amefungua hii ni kama record label ya Refugee inaitwa Refugee
Okay.
Yeah.
Sherehe wewe.
Talent, Refugee Talent Dancer.
Refugee Talent. Okay.
Anaitwa
Awekeze kwenye record label, afanye vitu vya tofauti.
Zazi.
Baba mzazi hapa. Mzee unaweza kuongea kuwakilisha kundi nzima tuokoe muda.
Asikazane tu na zile jezi za Afande Piano.
Okay.
Asikazane tu na hii jezi kwa sababu nilianza na hii jezi watu wakanijua.
Yeah, nina uncle, my uncle.
Abadilike. Wasanii
Anaitwa
Uncle my uncle.
mabadiliko. Ndio maana kina Diamond anakuja kwa
yes, Mjomba.
Mjomba kama mjomba. Unaambiwa
Masava, anakuja na nini?
Mjomba.
Sio kina Nyago tulikuwa kwenye tukimenyoka, sasa hivi
mjomba hata kama havai gauni.
Ya, mjomba anuniwi, mjomba anuniwi kabisa.
tunatuona. Unaona hivyo vitu blaza. Kwa hiyo kuna vitu unatakiwa uende unabadilika, badilika na muda.
Kabisa.
Kwa hiyo nitakachomomba abadilike na muda.
Ya, tumeshukuru sana kwa uwepo wenu wote.
Na vitu kama hivi kwa yeye kama dancer aendelee kuvifanya kwa sababu vitakuwa vinazidi kumpa crew.
Kabisa. Na sisi tutatoa tu kizawadi kidogo, sio kingi sana.
Kwa hiyo aendelee kufanya vitu kama hivi na aendelee kupambana na muziki wapo, kwa sababu muziki wapo na vitu vingi.
Okay.
Kwa hiyo tuna kizawadi cha 100,000 kwa Afande Piano.
Leo Baba Kale hajaonekana kwenye shughuli yake. Kesho utaniona na mimi sijaja. Unaona hiyo vitu blaza? Kwa hiyo anatakiwa ajifunze vitu vingi vya kuishi na watu.
Makofi mengi vijana wa hovyo. Makofi ya kutosha kwa ajili ya 100,000.
Na record label haiombi hasira.
Ya, tena ni 100,000, yani cha ovyo ovyo tu.
Record label haiombi hasira. Wasanii wote ambao unaweza kutengeneza wakawa wakubwa, kesho wakaondoka wote.
Ovyo ovyo kama vile vijana wa hovyo.
Kama vijana wa ovyo.
Kwa hiyo haiombi hasira.
Okay.
Inatakiwa tu waendelee tena kupambana kupandisha wengine.
Jamani, 100,000 inahesabika hapa eh?
Ndio kazi ya record label. Kwa hiyo kikubwa mimi nimeshukuru kwa mwaliko na niwape hongera Alobo Vibe.
Inahesabika moja kwa moja. Wallet.
Unajua watu tunapenda kufanya na nyie kazi kwa sababu mnatufikisha tunapotaka.
Sisi wenyewe mabosi, unaambiwa mabosi. Mzee hapa ni 10 10 nyekundu.
Angalia leo ilivyopendeza. Hii mwe mnajipongeza kila siku kwa sababu hivi vitu ni adimu kuona kwa watu wengine.
Simba. Moja hiyo. Makofi kwa mzee, ampendi pesa.
Watu wengine wana ubembe mwingi sana.
2, 3, 4, mzee pesa.
Mimi ni mtu ambaye najivuniaga sana ubembe, lakini tuwa tunaweka ubembe tofauti.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Diamond angejiweka Mtanzania sana, asingefika leo duniani. Dunia nzima inamuimba Diamond sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo na mimi dunia wabembe yote naniimba, ningechukua ule ubembe ule, nisingekuwa nafanya. Mimi nilifanya clip niko Burundi kaka, kwenye box watu wakaniongelea vingi, lakini ningefanya ubembe nikae pale na masuti kwenye maji, watu wangekuwa wananicheka, bwana kituko hicho.
Makofi mengi, makofi mengi kwa ajili ya vijana wa hovyo. Yeah.
Unakujaje na suti kwenye kuogelea?
Jamani, samahani kidogo.
Unaona hivyo vitu? Lakini watu hawaelewi hivyo vitu.
Mimi nafikiri si mzoefu haya mambo,
Kwa hiyo kikubwa sisi blaza,
Kabisa.
lakini nataka kuongea kitu kimoja tu.
tuwape hongera, mmenifanya Nyago nimesimama mpaka muda huu, mmeanza na mwingine
Kwa muda mfupi umepewa dakika moja tu inakutosha.
Haina shida.
huyu bro.
Kitu mlichokifanya nyie baadhi ambao mmefika hapa ni kitu ambacho kimeni appreciate mimi, alafu kimekuwa kama zawadi kwangu.
Mmefanya watu wengi, mmeshika mwana wa Fizi, mkamshika founder, mkamshika huyu bro. Kwa mimi niwape hongera yenu, mnaendelea kupambana na mnaendelea kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo kikubwa msituache, kwa sababu bila nyie
Asante.
Haitoshi, mimi ni mtu ambaye huwa nafuatilia sana baadhi ya wasanii wa kambini.
sisi hatupo. Kwa hiyo mimi niseme tu shukrani sana na nipende tena mkiwa na shughuli mnaalika, mimi ni ndugu yenu, sinaga bana na nyie, na nitakuwa natoa chochote kwa sababu mimi ni kila kitu.
Nilikuwa simfuatilii nani Nyago, lakini kuanza majuzi kati nilianza kumfuatilia.
Yeah, kwa hiyo niseme asante sana.
Kwa hiyo ningeomba
Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
baadhi ya wasanii mwe
Yeah, asante brother.
Asante sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho.
mnafanya kitu kama hiki, kupeana support, ni kitu muhimu sana.
Naitwa Mwanamboka _255 na hapa ni Alobo Vibe TV. Hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu.
Nafikiri nimemalizia hapo, sitakuwa na mengi ya kuongea zaidi.
Asante sana kwa ushauri wako.
Tunawapenda sana. Bye bye.
DJ.